Yesu Kristo. Mimi ni Padri Marianus Rutagwelera, gambera wa seminari ya Rubya. Ninawakaribisha muweze kufahamu historia ya Rubya Seminari tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya mapadri wa kwanza na miaka 150 ya uinjilishaji. Basi karibuni niwaonyeshe maeneo ambapo mapadri wetu wa kwanza walikosomea katika kipindi cha miaka 1904. Na hili tunaloliona hapa ndilo jengo ambalo lilikuwa ni bweni na ilikuwa linatumika kama darasa kwa wale waseminaristi wa kwanza ambao tunaadhimisha jubilei ya miaka au 100 waliofanya kazi katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo jimbo la Bukoba, jimbo kwa sasa hivi jimbo la Geita, jimbo la Mwanza na jimbo la Bunda. Na wengine wanatoka nje ya jimbo hili, wanatokea sehemu za Rwanda huko, na wenyewe walikuwa wanaishi katika jengo hili tunaloliona hapa. Basi tunaona na muonekano wako jinsi unavyoonekana na madirisha yalivyokuwa. Ingawa huko juu palikuwa pameezekwa na vigae, lakini kwa sasa hivi vishaondolewa kwa sababu ya nyakati zinavyoendelea kupita. Sasa unaona wameshaezeka bati, lakini muundo wako tunavyouona bati bado ni zile zile tunavyoziona, bado ndizo zinazotumika, zile kuta zake na madirisha na miti iliyokuwa imeezekwa tunaona bado ni ile ile, hakuna kitu ambacho kimeishaondolewa, zinaendelea kutumika vile vile. Na tunaona vile vile na mawe yaliyokuwa yameezekwa bado ni yale yale, bado hayajaondolewa, ingawa tunaona hapa palikuwepo na mlango hapa, lakini mlango ukawa umezibwa basi, lakini muundo wake bado ni ule ule. Ili ilikuwa inatumika kama darasa, lakini vile vile ilikuwa inatumika kama bweni, ndipo walikuwa wanalala na mapadri wanakuja kuwafundishia katika eneo hili hapa. Basi na hili jengo tunaloliona hapa ndiko wale mapadri waliokuwa wanawafundisha waseminaristi walikuwa wanaishi maeneo haya. Wanatoka hapa wanaenda kuwafundishia kule kwenye jengo ambalo tumeonyeshwa kule, na walikuwa wanalala hapa hapa. Na hili hapa tunaloliona, hili lilikuwa shamba la waseminaristi wa kwanza wa miaka 1910, 1904. Walikuwa wakilima migomba, wakiweka na mboga za majani, walikuwa wanapanda humu kwenye shamba hili tunaloliona.